Mbuyu ulioishi zaidi ya miaka 300 umeanguka kufuatia upepo uliovuma juzi Jumamosi katika kijiji cha Matemwe Mbuyu Popo na kuangukia msikiti na kisima ambavyo vimeharibika vibaya. Hadia Kombo na taarifa zaidi.
Sasa kunatakiwa kule kinama bado
Kufuatia kuanguka kwa mbuyu huo, katibu wa halmashauri ya wilaya Kaskazini A Unguja, ndugu Boniface Joseph Mwale alifika kijijini hapo kuwapa pole wanakijiji hao kwa mtihani huo uliowafika katika kipindi hiki. Akizungumza na watu wa Matemwe Mbuyu Popo, katibu huyo amewashauri wakazi hao kuchukua tahadhari wanapokuwa karibu na miti mikubwa kama hiyo ili kuepuka majanga yanayoweza kuepukika.
Hakikisha halmashauri ya wilaya itakuwa bega kwa bega na itajitahidi katika gharama zote zitakazotokea hapa, basi tutakuwa pamoja na tutalishughulikia kwa moyo mmoja ili juhudi zenu zisiende mbali, kwa sababu msikiti huu ulikuwa umeshaisha, ulikuwa katika hatua kutumika, na tunahakikisha kwamba halmashauri tutajitahidi.
Wakitoa malalamiko yao, wakazi wa kijiji hicho wamesema shughuli zao nyingi kwa sasa zimekwama kutokana na eneo hilo lilikuwa likifanywa shughuli mbalimbali za kijamii.
Huu kuanguka kwanza, inasemekana kwamba huu mbu ulioza, ulikuwa tayari umeshaoza upande wa kusini, ndio maana mbu ulipoanguka huu umeangukia upande wa kusini, kwa sababu tulitegemea kwamba uangukie upande wa uchejua, lakini haukuwa hivyo, kwa sababu uliangukia kule ile sehemu ambayo ulipasuka.
Kwa hivyo shukurani yetu ikaja hapo, haukuwa mtu hata mmoja. Sihaba, alhamdulillah. Ne mbili zaidi, una karine hata saba, karine mbili zaidi sana. Na shauri la kwanza, tusijenge pembeni pembeni kwa viumbe vikubwa kama mijiti.
Swala limefika katika mikono ya serikali na serikali yetu iko pamoja na sisi kutusaidia kwa yale maafa ambayo yalikuwa yametokea.
Upepo mkali ulivuma kwa muda mfupi ulisababisha mbuyu huo wenye miaka zaidi ya 300 kuanguka, ambapo hakuna mtu aliyejeruhiwa katika tukio hilo. Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.